Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na rasilimali nyingi sana ambazo zinawaunganisha Watanzania kwa upendo, amani na umoja. Moja ya rasilimali hizo ni wanawake ambao ni kivutio cha wengi kutaka kuitembelea Tanzania. Hebu leo niwajuze makabila 10 bora yenye wanawake wazuri kupindukia na maeneo wanayotokea ndani ya nchi hii. Jina langu naitwa Dennis Nono na hii ni BongoMax TV. Kwanza kabisa, mliooa na wenye wachumba wa makabila mengine, poleni kama itakuwa mmekwazika. Namba 10, Wanyakyusa. Hawa ni wanawake wanaotokea moja kwa moja katika mkoa wa Mbeya. Hawa wanawake wao wengi ni weusi kwa mwonekano, ila sura zao huwa nzuri na wenye kuvutia sana. Wataalamu wanawaita the African Black Beauty. Namba 9, Wasambaa. Hawa ni wanawake wenye kusifika sana katika mkoa wa Tanga. Ni wachapakazi sana na pia ni warembo wa kuvutia na pia ni watundu kwenye sekta ile ambayo wanasifika nayo watu wa Tanga. Wanapatikana sana katika maeneo ya Lushoto katika mji wa Tanga. Namba 8, Wamakonde. Wanawake wa Kimakonde ni wazuri sana na wenye mvuto wa kumnasa mwanaume kwa haraka. Ni wazuri wa kufanya mapenzi pia. Wanapatikana kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Namba 7, Wapare. Hii ni jamii ya watu kutokea Moshi wilaya ya Same. Wako vizuri kishepu na kisura. Wanasemekana kuwa na sifa ya kuwajali sana waume zao. Namba 6, Wanyaturu. Hawa ni wanawake wanaofananishwa na Wanyiramba. Ni warembo na wenye mvuto na nidhamu kwa wanaume zao. Upole na nidhamu yao hupelekea kuolewa na kudumu katika ndoa. Namba 5, Wahaya. Wanawake wa Kihaya wanapatikana kwa wingi kanda ya Ziwa Victoria. Maumbile yao ya nyuma ni balaa, miguu yao inasemekana ni ya bia, shepu zao zina mvuto wa kipekee. Hawa wanapatikana Bukoba. Namba 4, Wamasai. Hili ni kabila ambalo wanahifadhi sana mila na tamaduni zao, ila limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambapo kukutana na mmoja hata mjini utatamani kumchumbia hiyo siku na kumwoa siku hiyo hiyo. Wanapatikana Arusha na viunga vyake. Namba 3, Wanyiramba. Wanawake wa Kinyiramba ni warembo sana wa sura na maumbile yao. Huwa wanapatikana mkoa wa Singida Kaskazini. Usipokuwa makini unaweza kuwafananisha na Wanyaturu pia. Namba 2, wanawake wa Kirangi ama Warangi. Hawa wanawake wa jamii ya Warangi ni wazuri na weupe na wenye nywele ndefu na ni wa asili ya Kiarabu. Hawa wanapatikana Kondoa, mkoa wa Dodoma. Namba 1, Wairaki ama Wambulu. Wanawake wa Kiiraki ni weupe kwa mwonekano, wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia kwa kuangalia tu. Wanapatikana kaskazini mwa Tanzania huko mkoa wa Manyara na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Arusha. Na hii ndio listi kamili ya 10 bora ya wanawake wazuri zaidi Tanzania. Hebu niambie kwenye komenti hapo, kabila lako liko namba ngapi? Na je, kama halipo tumewabagua ama ni kweli? Asante.